Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amefanya ziara katika mkoa wa Tanga. Lengo ni kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta unaotekelezwa kwa ushirikiano wa nchi ya Tanzania na Uganda. Katika ziara hiyo, Dr. Biteko amejionea mradi huo ambao umefikia asilimia 30 na kukagua kipimo cha mafuta kilichopo bandari ya Tanga kinavyofanya kazi ya kupima mafuta yanayotoka nje ya nchi.
Tumepata taarifa juu ya maendeleo ya mradi wa ujenzi ule yanavyoendelea. Kwa ujumla asilimia 32 ya ujenzi imekwisha kufikiwa na mabomba yanaendelea kuja kwa ajili ya kujenga kilomita kama 600 kwenda kwenye kituo kikubwa cha kuchemshia mafuta kitakachojengwa pale Nzega. Tunafurahi kwamba maendeleo yanakwenda vizuri. Mkandarasi pamoja na EACOP wenyewe wameendelea kusimamiwa vizuri na mamlaka za serikali. Wito wetu mkubwa kwanza, wakati wa ujenzi, tunataka tuone kampuni nyingi zaidi za Watanzania zinapewa kazi kwenye mradi huu, kwenye ajira Watanzania wengi zaidi wanapewa kazi, lakini hata wale wachache wanaokuja kama wataalamu ni muhimu kuangalia uwiano wa namna wanavyolipwa, kwa sababu unaweza ukakuta mtaalamu mmoja analipwa pengine mshahara wa Watanzania labda hata 50. Jambo hilo haliwezi kuwa sawa. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia kada ambazo ujuzi wake unaweza kupatikana ndani, basi Watanzania wale walipwe, na kada ambazo kwa kweli tunalazimika kuzipata nje ya nchi tuweze kuzipata. Jambo linalotia moyo ni kwamba mradi unakwenda vizuri, fidia imekwisha kukamilika, na kama mnavyoona kambi mbalimbali ya ujenzi yamekwisha kukamilika, na tumeona sasa mahali ambako wanajenga kutoa kwenye bahari kuleta kwenye nchi kavu kwa ajili ya mafuta atakapofika, kwa ajili ya kuyapeleka kwenye meli na kuyasafirisha kwenda nje ya nchi. Lakini tumeamua tutembelee vile vile Flowmeter ambayo inasimamia na mamlaka ya bandari hapa nchini. Jambo linalotutia moyo ni kwamba Flowmeter inafanya kazi vizuri, na tunataka sasa, baada ya kuwa tumerekebisha kanuni mwezi uliopita, tumesaini hizo kanuni, tunataka mafuta ya upande wa kaskazini mwa nchi yetu watu wayachukulie Tanga, badala ya watu wote kwenda Dar es Salaam. Unamchukua mtu kutoka Kilimanjaro, unamchukua mtu kutoka Arusha, wote tunakwenda bandari ya Dar es Salaam kuchukua mafuta. Kwanza inaongeza bei kubwa, lakini muhimu vile vile tunaongeza muda kwa watu. Kwa hiyo nataka tupunguze hiyo shida kwa kuhakikisha kwamba mafuta yote ya ukanda wa kaskazini yanachukuliwa huku na mafuta ya kusini kwa maana ya Mtwara yanachukuliwa Mtwara, tubakize bandari ya Dar es Salaam kwa watu wa kanda ya kati na mafuta mengine ambayo yanakwenda maeneo mengine. Hata mafuta ya transit, kuna watu wanatoka Kenya wangependa kuchukulia Tanga, wasiwe na sababu ya kwenda kule. Sasa wito wangu kwa taasisi za serikali zinazohusika zote, mamlaka ya bandari nchini, TBS pamoja na wakala wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja, EWURA pamoja na Wizara ya Nishati, wote twende kwa spidi, kwa sababu kanuni zimesainiwa. Tungetamani kuona kama mwezi huu tumekwisha kuchelewa, basi mwezi wa pili unaokuja utaratibu wa kushusha mafuta hapa Tanga uanze mara moja, ili tuwapunguzie mzigo wa Tanzania na wapate nishati yenye bei nafuu.
Kwa upande wake, meneja wa bandari ya Tanga Masudi Mrisha akaelezea ufanisi wa kipimo hicho kwa kipindi cha miaka miwili.
Flowmita hizi ni zilianza kujengwa mwaka 2019 mpaka mwaka 2021. Kama utakumbuka kwamba Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, lakini hizi za Tanga zilianza kutumika mwaka 2020 Februari. Tokea Februari 2021 mpaka Disemba tumeweza kuhudumia kupima tani milioni 1.7 za mafuta, ambapo tani 1300 ni mzigo wa import ambao umepita hapa katika hizi flowmeter, na tani 300,000 zimepita hapa kupelekwa tena Zanzibar. Kwa hiyo utaona kuna offloading na backloading zimefanyika hapa. Hizi flowmeter unazoziona hapa kwa saa moja na uwezo wa kupitisha tani 1200. Kwa hiyo utaona jinsi gani zilivyokuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Biteko yuko mkoani Tanga kwa ziara ya kikazi. Pamela Chaula, Tanga TV.